Afisa utalii kutoka katika idara ya utalii Zanzibar, Hassan Abu Muhammad, amesema katika kuangalia fursa zinazopatikana ndani ya kisiwa cha Uzi, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar wana lengo la kuifungua na kuingiza Uzi katika upande wa utalii. Ameyasema hayo katika mwendelezo wa ziara inayofanyika na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale yenye lengo la kukagua vivutio vinavyopatikana katika kisiwa hicho.
Na jana zaidi tuliangalia possible attractions ambazo zinapatikana katika maeneo ukanda huu wa kisiwa cha Uzi. Tulitembelea maeneo ya kisiwa cha Pungume, Vundwe, kwa tukaangalia ule uwezekano wa namna gani tunaweza tukaibua hivyo vivutio katika maeneo. Sasa leo tunaendelea na ziara yetu na zaidi tutabezi katika upande wa juu, yani wanaita Vyamboni. Kwa hiyo tutatembelea maeneo tofauti tofauti ikiwemo vyakula, aina vya vyakula tofauti ambavyo tunaweza tukaviona local cuisine ambavyo vinapikwa na wakazi wa maeneo haya, maeneo ya Uzi. Lakini pia kuna kutembelea mapango ambayo yatakuwa yapo kwa upande wa huku juu shehia ya Ng'ambwa. Tuangalia masuala ya ususi, mambo ya kofia na ngoma za asili. Kwa kubwa tunataka tuifungue Uzi katika upande wa utalii. Kwa hiyo hichi tunachoendelea ni miongoni mwa strategies ambazo kama wizara tunataka baadaye tuziwekee mikakati itakayowezesha kutengeneza package kwa wageni ambao watakuwa wanakuja maeneo haya kutembelea vivutio. Kwa hiyo kama ziko ni taarifa za kuandikiwa, basi tukuandikia zile ambazo zitakuwa tuna changamoto tuweze kusuggest nini kifanyike ili muda utakapofika basi tuwe katika mazingira mazuri wageni watakapokuja.
Naye sheha wa shehia hiyo ya Uzi Ng'ambwa, Amur Ali Musa, amefurahishwa na ujio wa Wizara ya Utalii kuja kuangalia vivutio vilivyomo katika shehia hiyo ambavyo wao hawakujua kama ingeweza kuwa ni fursa nzuri katika upande wao na kuweza kuwaletea kipato katika shehia.
Nimefarajika kuona kwamba ugeni huu kutoka katika Wizara ya Utalii umefika katika shehia yangu kwa ajili ya kuangalia vile vivutio ambavyo inawezekana kwamba ikawa ni miongoni mwa mambo ambayo yatashajihisha wale watalii kufika katika shehia yetu. Kusema kweli, tuna sehemu nyingi kama mapango, kuna mikoko ya asili na mambo mengine kama hayo, yamo mengi. Kwa sisi wakati huo tulikuwa tunaona si fursa, tunaona ni mambo ya kawaida tu. Kwa hivyo kwa hivi sasa inawezekana kwamba ni fursa ambayo itakuwa kwa upande wetu itakuwa ni nzuri na ikaweza kwamba kupata kipato katika shehia pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nimefarajika juu ya hilo.
Wakazi wa shehia ya Ng'ambwa na wanakijiji cha Uzi wameeleza miradi walioianzisha katika shehia yao na kuitaka serikali kupitia wizara na idara ya utalii kuangalia na kuleta msukumo ili waweze kunufaika na vivutio hivyo.
Kama ulivyoliona linakaa maji, lakini samaki tu hamna samaki. Maji baadhi yanaingia na kutoka kidogo tu, kupungua tu kidogo huku, lakini hapo katikati yanabakia kama yalivyo.
Kubwa tunaiomba serikali kupitia wizara na idara zake za utalii waje wao wenyewe binafsi kuja kuangalia maeneo haya ambayo tunahisi yanaweza kuleta tija kwa taifa, kuja kuangalia na kuleta msukumo ili kupata manufaa makubwa zaidi kitaifa.
Pamoja na wale ufugaji wa samaki ndani.
Afisa kutokea katika Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Ashura Omar Ali, amelitaja lengo la ziara hiyo na kutoa wito kwa jamii.
Tunayachukua haya yote then tunaenda kuyafanyia kazi, tuone sasa namna gani tutaweza kuvirekebisha hivi vivutio, halafu ndo ndipo tuvitangaze ili viweze kuwanufaisha wananchi wa Uzi pamoja na jamii, taifa kwa ujumla. Tunaenda kuandaa mafunzo ambayo baada ya kusha kuangalia kitu gani kipo katika hizi shehia mbili, lengo letu tuje tutoe mafunzo ya utalii kwa mujibu wa kile ambacho wako nacho. Kwa mfano kama ni mikoko, kwanza tuje tutoe elimu namna gani wataendelea kuitunza ile mikoko, itawanufaisha vipi katika sekta ya utalii. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, tutakapokuja waendelee kutupokea, Waendelee kuhifadhi mazingira. Kwa kweli mimi nawapongeza sana wananchi wa kisiwa hichi cha Uzi kwa kuendelea kutunza kisiwa chao. Yaani kisiwa bado kiko vizuri, hakijaharibika, mazingira yake ni mazuri sana.
Ziara hiyo iliyofanywa na Wizara ya Utalii imefanikiwa kuona misitu, mapango na vivutio vingi vya kiutalii vinavyoweza kuleta faida kwa wananchi.